Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumatatu ya leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazazi hapa nchini wamekumbusha kwamba wakati sahihi wa kutafuta ada ya mwezi Januari ilikuwa ni mwezi Novemba na kwamba mwezi huu wa 12 ni mwezi wa matumizi ya sikukuu za mwisho wa mwaka. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wazazi wamesema kuwa wamejipanga na mwezi ujao, huku wengine wakikiri utofauti wa kipato kusababisha wengine kukosa kujipanga na ada na mahitaji mengine ya msingi.
Ada bwana kuanzia Novemba mpaka Disemba, sababu ukianza Januari tena ndo malipo kila kitu, sababu ada ni sio ada tu peke yake. Umeona, kuanzia Novemba kuna uniform, kuna madaftari, kuna mabegi, kuna watoto wanahama kidato kwenda kidato kingine. Kwa hiyo kuna mabadiliko yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo sio kusema ni ada tu. Kuna mambo mengi, ndio maana stress inakuwa ni nyingi.
Kwa sababu kuna masikukuu hapo katikati, kuna watoto hapo nyumbani, yani mambo ni mengi. Muda mwingine sio wengine kama watu sisi watu wa chini, unakutana na kodi umeomo zinakuangalia. Yani kuna changamoto ni nyingi, unaumiza kichwa. Sasa ukiwa kama baba mwingine ambaye hujitambui unakimbia majukumu.
Hamna. Tunahangaika kuna huku imradi tunajimeki hizo 2000 3000 imradi mpaka itimie kilichopatikana. Mwenyezi Mungu anajalia, analeta wepesi.
Kuna mambo mengi, kuna stress za Januari, kuna wengine sasa hivi wanapenda sana shughuli. Mtu anamtoa mwanae, basi anatoa hela zote, mikopo imekuwa mingi, mwisho wa siku anasahau majukumu ya mtoto kwamba anatakiwa ada uilipe Januari. Sasa kama umeshindwa kuzichanga mapema, imeisha, zitakufelisha.
Tuendelee na Kurasa. Baada ya EATV kuripoti malalamiko ya wafanyabiashara wa soko la Kibaha wilayani Kiteto kufungwa huduma ya choo na kusababisha usumbufu kwao, huduma hiyo sasa imerejeshwa. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wafanyabiashara hao wamesema huduma hiyo ilisitishwa kwa makusudi.
Shukuru sana EATV. Tunaishukuru sana kwa sababu tusingepata huduma mpaka leo hii. Wanatupiana mpira serikali, wale wa idara ya maji na halmashauri wanatupiana mpira. Sisi wananchi tunaumia na sisi tunalipa shilingi 200 200. Sasa sisi tena tufuate kwenye halmashauri tukaangalie kama hela zinapelekwa au hazipelekwi. Sio kazi yetu sisi. Si kazi yetu ni kuchangia.
Mwanzoni tulikuwa tuna shida ya choo kilikuwa kimefungwa. Idara ya maji walikuja kukata maji na wakaondoka na mita. Baada ya hapo ndio waandishi wa habari wakafika eneo hili la sokoni na tukawaelezea na tukaongea. Basi baada ya hapo ndio huduma zikarejeshewa.
Wadau wa sokoni wamelalamika kwamba choo hakifanyi kazi kwa muda mrefu, watu wanajisaidia kwenye vimkapa, kwa hiyo mazingira yanakuwa ni mabaya, ni mabaya sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva daladala mkoani Dar es Salaam wamepongeza kushuka kwa bei ya mafuta na kuiomba serikali iendelee kuangalia uwezekano wa kushusha zaidi. Kwa sasa bei ya mafuta ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ni chini ya shilingi 3000 kwa lita moja, ambapo kwa kipindi kirefu bei imekuwa ikifika juu ya shilingi 3000 kwa lita.
Bei inaridhisha, sio kama mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunaumia sana kuliko sasa hivi. Sasa hivi kidogo neema imekuja.
Kusema yafike hadi ngapi ndo tulizike itakuwa ni changamoto, kwa sababu mafuta naye yanatoka mbali mpaka yanatufikia hapa nchini, kwa hiyo kuna gharama nyingi mabosi wanaendesha. Cha msingi ni matajiri wa mafuta wakae na viongozi ambao wanahusiana na hiyo swala la mafuta, wakae wapange. Sisi hatuna shaka, ndo kama hivyo, hata mafuta yalipanda kipindi kile tunafanya kazi.
Hesabu zinapatikana, sema zingine kwa tabu, lakini mabosi wanatofautiana. Kuna wengine hesabu zao 100, wengine 90, kuna zingine mpaka 120, yani kutokana na gari inavyokuwa mpya na gari ya zamani hesabu hazifanani. Ndio, yani upya wa gari, mfano gari hii hapa nifananisha na ile mbele pale, hesabu zetu hazifanani. Yeye ana ya kwake na mimi na ya kwangu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumatatu ya leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia mapumziko mema sikukuu ya uhuru wa Tanganyika. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.